Watoto wa Mungu nawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo. Tunashukuru Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambapo ameweza kutuwezesha tuweze kuwa hai hadi kipindi hiki. Ningependa kuwaletea somo mbeleni mwenu ambalo linasema tunauliza Yesu maswali juu ya Sabato. Baba na Mungu mpenzi, tusaidie kutupa majibu ya maswali haya, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. Watoto wa Mungu, ningependa tuchukue fursa hii tuweze kuuliza Yesu maswali haya. Haya ni mazungumzo kati ya mtu anayetunza kitakatifu Jumapili na Yesu. So ni kati ya mtu wa Sunday Jumapili na Yesu pia yuko hapo, wanajaribu kuulizana maswali. Hili ni jibu tosha kwa maswali mengi yanayoulizwa kuhusu Sabato, na ni hitimisho la aidha kuchagua kutunza au kutotunza Sabato takatifu ya Bwana Mungu wako. So ni uamuzi. Baada ya Yesu kujibu maswali haya yote, ni wewe kuweza kuamua ya kwamba leo mimi nimeamua kufuata Yesu, lakini si mfumo. Watoto wa Mungu, swali la kwanza tunaanza maswali, Yesu anajibu, maswali, Yesu anajibu. Yesu, niko na swali, niambie Bwana, eti una siku maalum ya pumziko kwa ajili ya wafuasi wako? Yesu anajibu Ufunuo 1 mstari wa 10, anasema kwamba nalikuwa katika roho siku ya Bwana. Swali nyingine, lakini siku ya Bwana ni siku gani? Jibu au wewe ni Bwana wa siku gani? Yesu anapeana jibu kwa kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 8, anasema mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Swali bado inakuja. Kuna siku saba katika wiki. Kuna siku saba katika wiki. Je, siku gani ni Sabato? Yesu anajibu Kutoka 20 mstari wa 10, kulingana na zile amri 10 ile ya 4, anasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Ni Sabato tu ama ni takatifu? Yesu tunaomba majibu pale. Kutoka 31 fungu la 15 inasema siku sita fanya kazi, lakini siku ya saba ni Sabato takatifu. Oh, kumbe Sabato ya siku ya saba ni nini? Ni takatifu. Swali nyingine linakuja, kwani siku ya saba ni siku gani? Je, ni Jumamosi au Jumapili? Mungu anapeana majibu kwa kitabu cha Marko 16:1 hadi fungu la 6 linasema kwamba hata Sabato ilipokwisha kupita, Mariamu Magdalene na Mariamu mamai Yakobo alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini jua lilipoanza kuchomoza. Wakaingia kaburini wakaona kijana, akawaambia, msistaajabu, mnamfuata Yesu Mnazareti aliyesulubiwa, amefufuka. Watoto wa Mwenyezi Mungu, kila mtu anajua kuwa Jumapili ni siku ya ufufuo, na jana yake ilikuwa Sabato. Hivyo tuna uhakika kuwa Jumamosi ndiyo siku ya saba. Swali linakuja, lakini Bwana, kwani hukutangua sheria yenye amri ya Sabato? Mathayo 5:17 inasema ya kwamba msidhani ya kuwa nalikuja kulitangua Torati au manabii. La, si kuja kulitangua bali kulitimiza. Swali linakuja vizuri. Je, hukubadilisha walau amri moja na hivyo wafuasi wako watunze siku nyingine tofauti na siku ya saba? Jibu, Mathayo 5 mstari wa 18 inasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Swali. Lakini Bwana, Jumamosi siyo siku ya Wayahudi. Siku ya saba si ni siku ya Wayahudi? Jibu Yesu anapeana katika kitabu cha Marko 2:27 anasema Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu. Sabato ilifanyika na akapewa mwanadamu miaka 1500 Kabla ya kuwepo Myahudi hata mmoja. Ukiangalia Mwanzo 2 fungu la kwanza hadi fungu la ngapi? Fungu la 3. Swali, Bwana, kuna mtu aliniambia eti baada ya kusulubiwa kwako wafuasi wako hawakutunza Sabato kama ilivyo amri. Je, hii ni kweli? Luka 23:54 hadi 56 inasema, na siku ile ilikuwa siku ya maandalio, na Sabato ikaanza kuingia. Na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya walifuata, wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa. Wakarudi wakafanya tayari manukato na marhamu, na siku ya Sabato walistarehe kama ilivyoamriwa. Swali, je, Mtume Paulo hakukutana na Wakristo Jumapili ili kuheshimu ufufuo? Kwani desturi yake ilikuwa vipi kuhusu siku ya kuabudu? Jibu, Matendo 17 mstari wa 2 nasema, na Paulo kama ilivyokuwa desturi yake akaingia mle walimo, akahojiana nao kwa maneno ya maandiko Sabato tatu. Kumbe Paulo mwenyewe hata baada ya Yesu kwenda alitunza Sabato. Swali, je, alikutana pia na watu wa mataifa siku ya Sabato? Labda alikutana na Wayahudi siku ya Sabato na mataifa siku ya Jumapili. Jibu, Matendo ya Mitume 18 mstari wa 4 inasema, akatoa hoja zake katika sinagogi kila Sabato, akajaribu kuwavuta Wayahudi na Wayunani. Kumbe watoto wa Mwenyezi Mungu hata wa mataifa waliingia siku ya Sabato. Swali, kwani Paulo alifundisha nini kuhusu kutunza Sabato? Jibu, Waebrania 4 mstari wa 9 hadi 10 inasema, basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu, kwa maana yeye aliyeingia katika raha yake amestarehe mwenyewe katika kazi yake, kama vile Mungu alivyostarehe katika kazi yake. Swali likakuja, lakini Paulo alimaanisha siku gani aliposema kustarehe kama Mungu alivyostarehe? Jawabu, Waibrania 4:4 inasema ya kwamba watoto wa Mwenyezi Mungu, kwa maana ameinena siku ya saa saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku ya saba akaziacha kazi zake zote. Swali, Bwana, je, wewe pia unafundisha tutunze Sabato? Jawabu, Matendo ya Mitume 20:27, kwa maana sikujiepusha na kuwahubiria habari ya kusudi lote la Mungu. Katika Agano Jipya kuna marejeo 59 ya Sabato. Katika Agano na kitabu cha Matendo kina Sabato 84 ambazo Paulo na wengine walifanya huduma za ibada. Hata hivyo, hakuna hata neno moja katika Biblia linaloamuru kutunza Jumapili. Hakuna ndugu, maybe uko na moja. Hebu utupe yako. Lakini tangu tulipopekua pekua Mwanzo hadi Ufunuo haipo kamwe. Tunaendelea, watoto wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa nini wengi hutunza Jumapili badala ya Jumamosi? Kama Biblia hufundisha kutunza Sabato, je, nani aliingiza utunzaji wa Jumapili kwa Wakristo? Jibu, Danieli 7:25. Naye pembe ndogo atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye ataadhimu kubadili majira na sheria. Swali, kanisa la Katoliki ndiyo pembe ndogo ya Danieli 7? Je, unamaanisha kwamba linaadhimu kubadili sheria ya Mungu? Jibu, Hagai 2:11. Waulize makuhani katika habari ya sheria. Swali vizuri sana. Nitamuuliza Stephen Kenan, kuhani wa Katoliki. Stephen, je, kanisa lako hudhani lina nguvu ya kubadili sheria ya Mungu? Jibu, lingekuwa halina uwezo. Hiyo ni kitabu cha Katekisimu page 174 linasema Lingekuwa halina uwezo kama huo, lisingefanya kile ambacho dini zote za leo zinakubaliana nalo. Lisingeweka utunzaji wa Jumapili, siku ya kwanza ya juma, badala ya Jumamosi, siku ya saba ya juma, badiliko ambalo halina mamlaka ya maandiko. Stephen Kenan anasema wako na nguvu na walibadilisha. Swali, je, badiliko hili lilifanyika lini? Tunatunza Jumapili badala ya Jumamosi kwa sababu kanisa la Katoliki katika baraza la Laodikia mwaka wa 364 baada ya Kristo lilibadilisha Sabato kutoka Jumamosi hadi Jumapili. The Convert Catechism, Peter Geyman, page 50. Katekisimu hii ilipokea baraka za Papa Januari 25 mwaka 1910. Swali, je, unahisi hii ni alama ya mamlaka yako? Jibu: bila shaka. Kanisa la Katoliki hudai kuwa badiliko la Sabato Jumamosi kuwa Jumapili ilikuwa ni kitendo chake, na kitendo hicho ni alama ya mamlaka yake katika mambo ya kidini. H.F. Thomas, Chancellor of Cardinal Gibbon, anathibitisha maneno hayo. Swali: Bwana, alama hii ya Roma ni kinyume na alama yako? Je, wewe nawe una alama? Jibu: tena naliwapa Sabato zangu ziwe ishara kati ya mimi na wao, wapate kujua mimi Bwana ndimi niwatakazaye. Zitakazeni Sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Ukisoma Ezekieli 20:12 na Ezekieli 20:20 utapata maneno haya. Hivyo basi, maneno ishara au dalili au muhuri ana alama ni visawe. Hizo vitu ni visawe, na unaweza kuyatumia kwa kubadilisha badilisha. Kwa hakika, watoto wa Mwenyezi Mungu, imethibitishwa katika Warumi 4:11 ambapo inasema alipokea dalili hii ya kutahiriwa, muhuri ya ile haki ya imani. Watoto wa Mwenyezi Mungu, ni wazi ya kwamba dalili, ishara, muhuri, alama, vyote ni visawe, na nimeweza kuthibitisha kwa maandiko matakatifu. Swali: je, wachungaji wa Kiprotestanti hukubaliana na hili? Jawabu, Congregationalist waseme ni wazi kabisa kwamba kwa uimara wowote au kwa uaminifu kiasi gani tunaweza kuitumia Jumapili, hatutunzi Sabato. Dr. R.W. Dale, The Ten Commandments, page 106. Tuone Methodist wanasema nini? Sabato kwa Kiebrania huwakilisha pumziko na iko katika siku ya saba ya wiki, na ni lazima kukiri kwamba hakuna sheria katika Agano Jipya inayohusu siku ya kwanza. Barnes Theological Dictionary inasema maneno hayo. Baptist waseme pia kulikuwa na sasa kuna amri ya kutunza kitakatifu siku ya Sabato, lakini siku hiyo ya Sabato haikuwa Jumapili. Ilishasemwa kwamba Sabato ilihamishwa kutoka siku ya saba hadi siku ya kwanza ya wiki. Ni wapi inaweza kuonekana kumbukumbu ya badiliko hilo? Hakuna katika Agano Jipya. Kwa hakika hakuna. Bila shaka najua vizuri kabisa kwamba Jumapili haikutumiwa katika historia ya Wakristo na mwanzo, lakini inasikitisha kwamba ilikuwa imetiwa muhuri wa alama ya upagani na ikafanywa ya Ukristo kwa jina la Mungu jua. Ilipoingizwa na kutakaswa na uasi wa Papa na ikachukuliwa kama kitu kitakatifu kwa Waprotestanti. Hao ni Baptist na Dr. E.T. Hiscox, author of the Baptist Manual anathibitisha maneno hayo. Hivyo basi anasema ya kwamba kwa maoni zaidi ya madhehebu mengine kuhusu utunzaji wa Sabato, tafadhali watoto wa Mungu, utaweza kupata mengi zaidi ukiteremka chini. Swali: kama dini zote za Kiprotestani hukubali kwamba Sabato haikutakiwa kubadilishwa, kwa nini wanafanya kama Roma? Jawabu, Ufunuo 13 mstari wa 3 ukiendelea nayo hadi 8 inasema, dunia yote ikastaajabia mnyama, na watu wote wakaao juu ya nchi wakamsujudu, kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia. Swali: kwani kuna utofauti gani na siku nayotunza? Siku ni siku, sio hivyo? Jawabu, Warumi 6:16, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii, mmekuwa watumwa wake yule mnayomtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki? Ni swali ambalo mimi na wewe lazima tuweze kuiangalia. Kumbe siku si siku tu, aidha upotee ama uweze kuokolewa. Swali: sasa nifanye nini? Nitii Sabato amri ya Mungu au nitii Jumapili amri ya mwanadamu? Jawabu, Matendo ya Mitume 5:29, imetupasa kumtii Mungu kuliko mwanadamu. Swali: vizuri Bwana. Je, unawafikiriaje wanaotunza Jumapili? Mathayo 15 mstari wa 6 hadi 9 inasema, mkalitangua neno la Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu, nao waniabudu bure wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Swali: lakini kwa hakika ni mamilioni ya watu wanaotunza Jumapili, hawawezi kukosea, kwani wanakosea? Jibu: ingieni kupitia mlango mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa lango huo, bali mlango ni mwembamba na njia ni imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Mathayo 7:13 hadi 14. Wachache tu waliomtii Mungu katika siku za Nuhu na katika siku za Lutu na katika siku za Kristo, wengi watapoteza. Watoto wa Mungu, fanya uamuzi leo. Swali: lakini fulani ana hekima nyingi, kwa nini yeye na wahubiri wakubwa wengine watunzi Sabato? Wakorintho wa kwanza 1:26 hadi 27 inasema, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwili, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa, bali Mungu alichagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Pia katika siku ya Kristo, waalimu wa dini waliukataa ukweli, wafuasi wake walikuwa watu wa kawaida tu. Hivyo basi, watoto wa Mungu, hatuonei mtu, hatuonei mchungaji fulani, lakini tunafuata Yesu Kristo. Swali: lakini nimemkubali Yesu, najua yeye ni mwokozi wangu, najua amenikubali pia, na ninatunza Jumapili. Kwa hakika sitapoteza kama nisipotunza Sabato, kwani nitapoteza? Matendo ya Mitume 17:30 inasema, basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni, bali anawaagiza watu wa kila mahali waweze kutubu. Swali: na kujua wewe Bwana huwezi kunihukumu kwa kuvunja Sabato, unaweza? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:4 inasema, yeye asemaye nimemjua wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake. Swali: lakini haitoshi kwamba nakupenda Bwana na ninaishi kwa sheria ya upendo?
Jibu: Matendo ya Yohana 14, Yohana 14 mstari wa 15 inasema, lakini mkinipenda mutazishika amri zangu. Mkinipenda mutazishika amri zangu. Swali: Bwana, unamaanisha amri zote 10? Yakobo 2:10 inasema, jibu. Yakobo 2:10 inapeana jawabu, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote. Swali: vizuri, nadhani kama tukikaa ndani ya Yesu hiyo inatosha na hiyo ndiyo lazima, kwani sio hivyo? Waraka wa kwanza wa Yohana 2:6 inasema, yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenda. Swali: je, uliendaje Yesu? Desturi yako ilikuwaje? Luka 4:16, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama asome. Swali: lakini hapo ilikuwa zamani, miaka 1900 iliyopita. Je, hautatunza siku nyingine tofauti na Jumamosi kama ukija duniani leo? Malaki 3:6 inasema, mimi Bwana sina kigeugeu. Waebrania 13:8 inasema, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, kumbe habadiliki. Swali: kwani wokovu wangu unahusiana nini na kutii Sabato? Waebrania 5:9 inasema, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii. Swali likaja, je, unadhani ni lazima sana kutunza amri ili kupata uzima? Mathayo 19 mstari wa 17 inasema, ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Swali: lakini Bwana, siwezi kukubali. Kwa nini umeng'ang'ania siku ya saba? Si Jumapili nayo ni nzuri tu kama Jumamosi? Mwanzo 2:3 inasema, Mungu akaibariki siku ya saba akaitakasa. Hesabu 23:20 inasema, yeye ameibariki nami siwezi kulitangua. Nyakati wa kwanza 17:27 inasema, wewe Bwana umebariki nayo imebarikiwa milele. So sio ati siku ni siku tu. Kuna utofauti. Swali: vizuri, mimi naona kama nikitunza siku moja yoyote katika siku saba itakuwa vizuri tu pia. Mithali 16:25 inasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Wakorintho wa kwanza 2:3 hadi 13 hadi 14 inasema mambo ya kiroho yanatambulikana kwa jinsi ya kiroho, si kwa njia ya kimwili. Swali: lakini Bwana, siwezi kufanya vinginevyo, kwani imani yangu haitanifikisha mbinguni? Mathayo 7:21, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Swali: Bwana, lakini si ninasali? Mithali 28 fungu la 9, jibu: yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo kwangu. Swali: lakini Bwana, angalia watu wanafanya miujiza kwa jina lako, wengine wanaponya wagonjwa, wengine wanaongea kwa lugha na kufanya mambo mengi ya ajabu, lakini hawatunzi Sabato. Vipi kuhusu hao? Jibu: Mathayo 7:22 na 23 inasema, wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu enyi mtendao maovu. Swali. Najua Sabato ni nzuri, lakini biashara yangu itarudi nyuma kama nikifunga siku ya Sabato. Nitapoteza kazi yangu, sitaenda na wakati. Jibu. Kitabu cha Marko 8:36 inasema, itamfaidia mtu nini kuupata ulimwengu wote akipata hasara ya nafsi yake? Swali vizuri. Kwangu mimi sitajali, lakini vipi kuhusu familia yangu? Haingekuwa vizuri nifanye kazi siku ya Sabato kuliko familia yangu ife njaa? Jawabu, Mathayo 6:32 hadi 33 inasema, Baba yenu wa mbinguni anajua mnahitaji hayo yote, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishwa. Zaburi 37:25 inasema, sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Swali. Marafiki zangu watanidharau na kunicheka. Jibu. Mathayo 5:11 hadi 12 inasema, heri ninyi watakapowashutumu na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni. Yohana 15:18 inasema, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Swali. Lakini kama familia yangu haikubaliana nami, je, niende kinyume cha matakwa yao, kitu ambacho kinaweza kusababisha mafarakano nyumbani? Jibu. Kitabu cha Mathayo 10:37 na 38 linasema, apendaye baba au mama kuliko mimi hata hanistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake na kunifuata hanistahili. Luka 14:33 ikasema, basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Swali. Naogopa siwezi kustahimili majaribu yote hayo. Mimi ni dhaifu sana. Jibu. Wakorintho wa pili 12 mstari wa 9 na 10 inasema, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Maana niwapo dhaifu ndipo nilipo na nguvu. Wafilipi 4:13 inasema, nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ai, swali. Sasa Bwana, zawadi yangu nini kama nikiwa mwaminifu kwako na kutii amri? Jawabu, Luka 18:29 hadi 30. Hakuna mtu ambaye ameacha nyumba au mke au ndugu asiyepokea mara nyingi katika zama hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Ufunuo 22:14 inasema, heri wazifuao nguo zao wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini. Tunaendelea kuingia mjini kwa milango yote. Swali, Bwana, napasubiria nyumbani katika nchi mpya. Je, huko nako tutatunza Sabato? Mbinguni tutatunza Sabato? Isaya 66 fungu la 22 na 23 inasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya zitakazofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa, na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na Sabato hata Sabato, wanadamu wote Watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana. Swali: haya Bwana, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Kwa msaada wako nitaitunza Sabato. Mimi na nyumba yangu nitatunza Sabato. Wewe je? Jibu: vema, mtumwa mwema na mwaminifu, ingia katika raha ya Bwana. Asante Mungu kwa somo hili la majibu na maswali ambayo Yesu ametupatia, na tumeweza kutambua Sabato ya kweli ni Jumamosi. Tuongoze sasa hadi tamati, ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana mkombozi wetu. Amina. God bless you.